Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Yaani tunachukua watatu huku na watatu.
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Kwa kuulizia kuhusikana na mtu ambaye ni shekhe maarufu, lakini katika hutuba zake kuna wakati anakuwa anaambatanisha neno mashekhe na aibu, yaani anachukua neno aibu anaambatanisha na generali, mashekhe wote wanawageneralize, wanakula, wanafanya, ni waizinifu. Kwa mfano kama huyu shekhe, sisi kama maamuma, kwa kuwa anakuwa ametaka kutukanisha mashekhe wote mimbarini, tuchukue msimamo gani sisi kama sisi?
Naam. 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 Kwanza la kwanza, huyo shekhe baada ya darasa wanakuja wanatuambia tumjue. Hapa usitaji jina lake, lakini njoo utuambie ili na sisi tufanye uchunguzi kwenye hutuba zake, hayo unayosema ni kweli. Yakiwa ni kweli, tutamuita kwanza tumnasihi kabla ya mengine, kwa sababu kwenye uslubu wa hutuba tuliofunzwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yajuzu dhikru asma annas. Hutuba zote alitoa mtume hakuwa anawataja watu kwa majina hata moja, alikuwa anataja matokeo. Nadhani hata kisa mnakijua cha wale watu watatu ambao walikuja kuuliza maswali kwa wake zake mtume wale. Mmoja akasema mimi sintooaga, mwingine akasema mimi sintolala usiku, nitakuwa nasali usiku mzima, na mwingine akasema mimi nitafunga miaka yote. Mtume alipopata ujumbe alipanda kwenye mimbar, lakini usulubu alitaja, alisema ma balu aqwamin yaquluna kadha wa kadha, nashangazwa na watu wanaosema haya. Mmoja akasema hatooa, mwingine akasema hatokulaga mchana, atafunga mwaka mzima, mwingine akasema hatolala usiku. Wao nadhani walikuwa wajijue wenye wanawataja, wanajijua bibigwa benshi, lakini hakuwataja majina. Sasa kama kuna mtu bado anasema sijui mashehe, sijui akina kwenye khutba, inabidi kwanza anasihiwe. Pengine anakuwa kwenye hiyo fani kidogo kamusovye nguko bavuga mu Kirundi, inabidi kidogo arekebishwe. Alafu baada ya hapo ndio tutatoa msimamo maamuma mfanye nini inshallah.